Yanayohusu jamii inayotuzunguka. Na tunapigana na virus corona asiyeonekana. Corona ingekuwa inaonekana tungebadilisha hata njia, tungebadilisha hata baa, tungebadilisha hata soko, lakini tunapigana na mdudu asiyeonekana. Tafasiri yake ni nini? Inahitaji kufanya maamuzi makini katika kila hatua unayotaka kuchukua. Idadi ya jana kila mmoja amesikia, sio takwimu nzuri. Tukicheza tutaenda pabaya. Na mimi kuna wakati nafikiria nashindwa kuelewa, mnataka serikali ifanye nini? Serikali imechukua kila aina ya jitihada, inatoa elimu kila aina ya elimu, inazuia kila aina ya misongamano, inazuia wazurulaji, lakini bado watu wanafanya kama vile hakuna kitu kinachotokea. Sasa leo naomba kila familia kwenye mkoa wa Dar es Salaam ifanye kikao. Kaa kwenye familia, mfanye kikao kwenye nyumba, mjadiliane kwenye familia, katika ngazi ya familia, mkubaliane, mmeamua kufa na corona au mnataka msife na corona. Na kama hamtaki kufa na corona, mnachukua hatua gani ya kujilinda na ugonjwa huu? Haiwezekani watu wazima, shule zimefungwa, watoto wako nyumbani, wewe unaenda usiku unakesha klabu, alafu unarudi unachekelea kwamba sasa hivi hakuna kazi lakini nakula bata. Unahatarisha maisha ya watoto wako. Unataka tuchukue bakola ndio tukuchape? Yaani kweli imefikia hatua huna uwezo wa kujua jambo hatari ni lipi. Virus hawa ni rahisi sana kuwadhibiti, tena kwa gharama ndogo sana, nayo ni tabia yako. Hasa mnahatarisha hata maisha yetu, kwa sababu kila kunapokucha lazima tuhangaike kusema, kuwatafuta, kutafuta vifaa, tunazunguka usiku na mchana. Mimi ningetamani niendelee kuwa na familia yangu kipindi hiki, ningetamani mtoto wangu nimlee akue, lakini na riski maisha yangu, na riski maisha ya familia yangu kwa sababu ya kwako ambaye hutaki kusikia. Ni jambo la ajabu sana.